Karibu tena kwenye kipindi hiki kuhusu maisha ama namna ya kupata majibu katika maisha. Hapa katika kipindi chetu cha leo kuna neno mama tukufu na hali zinazojitokeza kwake ndiposa tumuite mama tukufu. Hapa pia kuna mama Shangingi. Hali zinazojitokeza kwa huyu mama Shangingi ndicho kitakachofanya yeye kuitwa jina mama Shangingi, bali si mama tukufu. Hali zinazojitokeza zinazoonyeshwa na huyu mama, anapaswa kuitwa yeye ni mama Shangingi. Huyu mama tukufu, hali na tabia, hali ama tabia zile ambazo zinaashiriwa na yeye zinampa yeye mama tukufu. Huyu mama tukufu huwa anajiheshimu. Kujiheshimu kwake ni na maana hata kwa mavazi, utaona mavazi yake kweli ni ya mama tukufu. Anahakikisha nguo zake zimepita magoti, anahakikisha nguo zake ni nguo za heshima, azileti picha yake ya ndani nje, anavaa kabisa nguo zimeze mwili. Huyu mwingine huwa anajitehemu, ina maana kwamba yeye hata kwa mavazi yeye anataka kuonekana na hata muonekano wake wote ambao ni siri yake na Mungu na yule mpenzi wake inachoreka ama inaonekana sehemu zake zote, huyu anakaa hivi. Ina maana kwamba yeye wakati wote yuko anajitangaza kwamba nipo hivi. Huyo ni mama Shangingi. Neno Shangingi imekuja, picha yake itakuja kwako na utaelewa huyu ni nani katika kimombo, lugha ya kimombo. Utangazwa huyu mama tukufu huwa anatangazwa, na maana kwamba hata wamama wengine pia wanajaribu kuzungumzia chanya kuhusu huyo mama kwamba oh, huyo mama naye anajiheshimu, huyo mama anajiweka hivi, na maana kwamba ni mama mwenye heshima yake. Natangazwa na watu wengine wanapokuwa mahali, hata anapopita mahali watu huzungumzia mambo ama sifa nzuri kuhusu huyo mama tukufu. Huyu hujitangaza. Kujitangaza kwake ni yeye kujiweka katika hali, anataka kujionyesha yeye bado ni msichana, sijui mara sijana anajijazia nini, anataka tu kurudi kuwa kama msichana, anataka kurudi kuonekana, kuonyesha picha kwamba yeye bado ni mdogo, na ingali ni mama ambaye msichana wake pia ameolewa, ni msichana wake, kijana wake pia yuko hapa anafanya kazi nyingine tena, shughuli nyingine. Sasa yeye hapa bado anakaa ni kama soko, anabishana na watoto wake kwa soko. Anachofanya na msichana wake yeye pia anataka kufanya tu. Yeye ni mama Shangingi, hataki kuondoka katika zile sifa. Hajui kuna wakati alikuwa mtoto, akawa msichana, ameolewa, amekuwa mama. Sasa anataka kukwamia, kukatalia kuwa yeye kama bado ni msichana, na ingali msichana wake sasa ndiye anapaswa kuitwa msichana, kujiweka katika ile hali. Yeye pia yupo pale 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 tu, hajaondoka, hajaenda, hajahamia kuwa mama tukufu, bado anataka kubishana na msichana wake. Huyu mama tukufu ufuta, na maana yeye ni sumaku ama magnet kwa lugha ya kimombo. Yeye ni sawa na sumaku, anafuta. Sumaku wakati wote inafuta vitu, na maana muonekano wa huyu mama inafuta watu karibu na yeye, kwamba ni mama mwenye heshima. Huyu kwa kujiongezea mambo mengi, vitu vingi, anafutia. Kufutia kwake yeye anatamanika, kwa sababu kuna vile amejiweka. Natamanika na wale watu wa kitengo chake, natamanika kwa hawa, nafuta hawa, nafutia wale. Lakini huyu anafuta, yeye anafutia. Uje hapa huwa makini. Mama tukufu huwa anakuwa makini. Hata maswali yake anapomuuliza mume wake maswali, hatashindwa kutoa majibu, maana ni mama mwenye akili. Maswali yake ni magumu. Usipokaa chonjo, mama huyu atakuuliza swali ambalo hujawahi kutana nalo maishani mwako. Mama tukufu. Na ndio wamama ambao wale wazee ambao wanaitwa mume, ambao bado hawajafikia kuitwa wanaume, wanachukia mama aina hii. Maana ni mama mwenye makini sana. Ni mama ambaye anaweza kuhoji wewe pia. Ni mama ambaye anaweza kuuliza maswali.
Hata ukikutana nao katika kampeni ama kwenye ofisi huko, ni wale wanawake ambao hata wanaume wanawatambua, wanakaa katika sifa hizi. Maswali anaweza kuuliza maswali, utakosa hata majibu. Ni mama tukufu. Huyu ni mbishi. Wakati wote yeye anataka kupiga tu domo, kubishana. Ina maana kwamba akili inampiga maji, akili inamlemea sana huyu Shangingi, kwa sababu mbishi wakati wote anaashiria kutotaka kusoma, kutotaka kujifunza. Ndio maana ndio dalili zinazotoka kwa mtu ambaye akili inampiga shenga kidogo, kwa sababu wakati wote anataka kubishana. Kumbe angenyamaza kama huyu mama awe makini, angejua umemdanganya ama hujamdanganya, maana anakaa makini. Lakini huko sababu ya ubishi unapingana mpaka hata ule ukweli mwingine unakuwa uongo, maana unabishana sana, akili na kuweza ujihusisha na familia huyu mama tukufu. Na maana wakati wote anataka kuona watoto wake wanakaje, nguo za mzee zimepigwa pasi, mtoto huyu ameshughulikiwa. Hata kama ana pesa anaweza kuwa na msichana wa nyumbani mwenye anakumsaidia, lakini pia kuna vitu vingine yeye angependa kugusa yeye mwenyewe, kama nguo za mume wake. Hata hataki mtu mwingine aguse, anataka kugusa yeye mwenyewe. Anajua kabla huyu ambaye anafanya kazi kwa nyumba yangu hajakuja, nilikuwa na mume wangu, mimi ndio nilikuwa nikimshughulikia. Sasa bado anaamini kwamba kazi yote ambayo inapitia kwa mkono wake ni sahihi. Huyu hupatikana nje sana, na maana yeye pia ni mtu anapenda kwenda huko na kule kama bababusi pia. Huyu anakaa kama bababusi, ni kupatikana huko, anakuja saa 6 usiku, saa 5 usiku, maana ni mama Shangingi, yuko sokoni. Huyu hupatikana kwake wakati wote. Huyu anakaa karibu na familia yake. Akitoka kazini anakuja anapata watoto wake, angalia huyu anakaje, anajaribu kuwauliza pia maswali, na mume wake pia akija anamshughulikia, maana yeye yuko anapatikana nyumbani. Lakini huyu hupatikana kwingine, na hata mzee wake akifika nyumbani, kabla yeye anashughulikiwa na mfanyikazi wa nyumbani ama yule msaidizi wa nyumba. Lakini yeye hajui mzee amepokelewa aje, amefikaje kwa nyumba, amekula nini, anakuja wakati wake. Na kuuliza maswali umetoka wapi ni ubishi, maana akili imemlemea, akili imemsidia, akili imemchapa chenga kabisa, anaanza kubishana. Huyu hueleweka, huyu anaeleweka kwamba huyu ni mama kwa tabia zake anazoashiria, anaeleweka. Lakini huyu mama Shangingi haeleweki kabisa, maana tabia zake mara nusu msichana, nusu mama, nusu mtoto mdogo. Sababu wakati mwingine anajijazia mpaka kidomwa, anapaka kidomwa, anajaza kila mahali, kwa mdomo, kwa macho, naweka wanja, najaza kidomwa hapa, kwa sababu hataki kuitwa mama, anataka kuwa mtoto. Huyu mama mtukufu si msaliti, na maana kwamba wakati wowote yeye anaamini macho yake na imani yake pia. Akienda hata kama ni saluni huko, wamama wengine wanaweza ongelea waume zao, lakini mama tukufu anashughulika na kile kilichompeleka pale. Akimaliza kuzukwa anatoka, nalipa na kuondoka. Lakini mama Shangingi anataka kupata ripoti kuhusu wanaume huku pale. Sasa yeye ni msaliti, nafika huko anaanza kuzungumzia, kumbe hata waume zenu wanakaa kama wangu, wangu pia anakaa hivi, wangu pia anakaa namna hii. Katika hali hiyo, yeye anakuwa msaliti tayari kwa mume wake, sababu yeye wakati wote anamsaliti huyu. Akienda kwingine, akifika mahali ambapo kuna watu anamsaliti, maana anafika huko anachangia pia mada ile, akipata mada ile inafanana na mada iliyo ndani mwa akili yake, tayari anachangia, anazungumza na wale watu wengine ambao pia wanasaliti waume zao mahali pale. Kwa hivyo tumepata utofauti, tumejifunza mama tukufu ni nani na mama Shangingi ni nani. Tumejifunza kitu, tumepata utofauti. Asante sana mtazamaji, tutaendelea kujifunza katika kipindi ama katika masomo yanayokuja pia tutajifunza, tutaendelea kujua maisha, majibu yake yanapatikana wapi na mambo haya yanakaa namna gani.
Hapa hatujamlemea mtu yoyote. Utofauti, tunataka kujua utofauti ili huyu asimtusi huyu, ama wewe usianze kumtusi huyu, kumhukumu huyu. Wote sifa hizi tunasoma ili tumjue huyu anapaswa kuitwa hivi na huyu anapaswa kuitwa hivi, kulingana na sifa anazoashiriwa na wao. Asante sana, karibu tena wakati mwingine tujifunze. Subscribe ili masomo yanapotumwa yaweze kukufikia pia kwa njia rahisi. Asante sana, Mungu akubariki.